Wananchi, kwa sababu ni taarifa muhimu. Basi baada ya taarifa hiyo, nipitie kidogo jambo moja muhimu. Natumaini wengi wenu mlimsikia kiongozi wa upinzani bungeni, Mheshimiwa Freeman Mbowe jana akizungumza nanyi waandishi wa habari na kupitia kwenu akazungumza na taifa mara tu baada ya Mheshimiwa Rais kumaliza kuzungumza na Watanzania akiwa kanisani kule Chato. Sasa katika mazungumzo yake alimshutumu sana Mheshimiwa Rais na pia akamshutumu sana Spika, mimi mwenyewe Job Ndugai. Kwa hiyo nichukue muda kwa kujaribu kupitia mawili matatu, maana mtu anapozungumza na katika mazungumzo yake akatumia nafasi kupotosha mawili matatu kwa Watanzania, ni vizuri na ni wajibu kuyaweka sawa. Kwanza, kama mbunge wangu ni mshauri, kuzungumza baada ya kiongozi wa nchi kuzungumza na taifa na kuanza kuzodoa kile ambacho amekizungumza na taifa ni kujipima ubavu na mkuu wa nchi. Na kama mbunge wangu ningemshauri sana Mheshimiwa Mbowe aache tabia hii. Hii ni tabia mbaya, ni tabia isiyofaa. Kiongozi ni kiongozi, rais ni kiongozi mkuu wa nchi hii, ni kiongozi wetu sisi sote wa Tanzania, ni kiongozi wake na yeye pia. Ni vizuri na ni heshima na ni hekima kubwa kumheshimu, kumpa nafasi aongoze nchi, na yeye atumie nafasi yake ya upinzani kushauri pale panapobidi kwa muda na wakati mwafaka. Na mahali pake pa kwanza pa kushauri ni bungeni na sio mitaani kama anavyofanya. Kama kiongozi wa upinzani bungeni ni mtu ambaye katika uendeshaji wa mabunge akisimama wakati wa mjadala wowote unaoendelea, yeye hupewa nafasi ya kusema almost immediately, yani wakati huo akisimama, tofauti na mbunge mwingine yote, awe wa chama tawala au upinzani, ambaye lazima aombe, tuangalie utaratibu kama kuna muda. Lakini kama kiongozi wa upinzani bungeni akisimama, hupewa nafasi. Kama kiongozi wa upinzani bungeni ni mtu ambaye wakati wa maswali kwa waziri mkuu, ambayo ndio maswali kwa serikali, yeye hupewa nafasi ya kwanza ya kuzungumza, ya kuuliza maswali kabla ya mbunge mwingine yeyote. Nadhani hizi ni heshima kubwa. Kama kiongozi wa upinzani bungeni, yeye ni mjumbe wa tume ya huduma za bunge, ndio chombo cha juu kabisa cha uendeshaji wa bunge. Kama kiongozi wa upinzani bungeni, yeye ni mjumbe wa kamati ya uongozi ambayo ndio hupanga mambo yote ya uendeshaji wa bunge. Kwa hiyo kila kinachopangwa katika uendeshaji wa bunge yeye anatakiwa kushiriki. Ni mjumbe. Pia yeye ni mjumbe wa kamati ya kanuni ambayo ni katika kamati kubwa kabisa za bunge. Kana kwamba haitoshi, yeye ni mjumbe wa kamati ya bajeti ambayo ndio inapitia masuala ya mafedha yote yote yote, nini serikali yote anavyo. Yeye ni mjumbe. Lakini kote huko nisikitike kusema kwamba ndugu yetu huyu ni mtoro sana. Na ninyi waandishi kama mmekuwepo hapa Dodoma mtakuwa ni mashahidi, hatumsingizii. Anapenda kufanya vitu nje ya box. Ndio tatizo lake lilipo. Kwa hiyo anapitwa na mambo mengi, akitoka nje anashutumu, anamshutumu spika, mtu ambaye anapaswa kufanya naye kazi kwa karibu na kadhalika.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu Aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.